Lakini hatimaye leo imefika. Sifa na utukufu ni kwa Mungu. Ndugu wageni rasmi na wageni waalikwa, ninawakaribisha katika uzinduzi huu wa albamu yangu ya Nijaze yenye nyimbo 6 za audio na video. Ndugu wageni rasmi na wageni waalikwa, naomba niwatambue kwa majina na nafasi zenu wageni rasmi na wageni waalikwa mliopo hapa. Kutokana na muda nitasoma tu baadhi kama uwakilishi. Naomba niwatambue wafuatao. Nikikusoma naomba unatupungia mkono. Dr. Christian Kahembe, makofi kwake. Bi Agnes Moshi, Bwana Michael Uiso, naona bado yuko njiani. Bwana Stephen Gerson, Bwana Freddy Philemon Loasare, Bi Betty Moshi, huyu nadhani yuko njiani, nilipata taarifa zake. Bi Regina Mole, Mzee Eden Chonjo, huyu tulikuwa naye ibadani asubuhi, ila amepata dharura, ameshindwa kuhudhuria mchana. Mzee Charles Ndalo, vile vile naye tulikuwa naye ibadani asubuhi. Mzee Levi Kasim, itakuwa yuko njiani. Mzee Kidevu, tulikuwa naye ibadani asubuhi. Mheshimiwa mwenyekiti wa kijiji cha Engorora, Mheshimiwa Onesmo Lamik, Reverend Shedrack Lukumai, mchungaji wangu, pia kaka yangu na mchungaji pia, Reverend Jason Kahembe, Reverend Amani Michael, huyu yuko njiani. Apostle Onesmo Zakaria, naye naomba kwa heshima ile kamati yetu ikamchukue mgeni aje kwenye kiti chake. Sitaendelea kusoma, naomba tafadhali. Uzinduzi huu unasindikizwa na waimbaji mbalimbali wa nyimbo za Injili kutoka ndani na nje ya Tanzania, ikiwemo Kenya na Kongo. Lakini kwa bahati mbaya wenzetu kutoka Kongo wawili wakati wanakuja juzi walipata changamoto hapo mpakani Namanga, walipata changamoto kutokana na shida ya pasipoti zao. Ilikuwa ni tatizo kidogo, lakini tunamshukuru Mungu maana hadi walizuiliwa wakawekwa ndani, lakini Mungu akasaidia wakatoka, ila waliambiwa warudi nyumbani. Lakini tunatambua uwepo wao kwa sababu walishajitoa, walitoka mbali mpaka wakaishia Namanga, na Mungu aendelee kuwabariki na Mungu ameona nia yao. Naomba pia nivitambue vyombo vyote vya habari vilivyopo hapa siku ya leo. Kama mnavyoona tumezungukwa na vyombo vingi vya habari. Ndugu wageni rasmi na wageni waalikwa, mimi naitwa Janeth Kahembe, ni mwimbaji wa nyimbo za Injili kutokea hapa Arusha, Tanzania. Huduma hii nimeianza toka nikiwa mtoto mdogo, ni kitu ambacho kilikuwa kwenye damu. Nilikuwa nikiimba nikiwa darasa la Sunday School kanisani. Niliimba mpaka maisha yangu yote, nyakati nasoma nikiwa shule ya msingi, sekondari, vyuo, kote niliimba. Hata nilipomaliza masomo yangu nikajitegemea na kuanza maisha, niliendelea kuimba kanisani nikiwa naimba kwaya pamoja na vikundi vya praise team, ambapo mpaka sasa hivi bado naendelea kuimba. Ila mwaka 2018 mwezi wa 12 ndipo nilipopata maono ya kuanza kuimba peke yangu na kuanza kuandaa albamu ya kwanza ya video na kuizindua mwaka 2020 mwezi wa 8, na nilizindulia hapa hapa kanisani kwetu. Mpaka sasa naendelea kuimba nyimbo zangu binafsi, sijaacha kuimba. Mpaka sasa japo naimba nyimbo zangu binafsi, ila sijaacha kuimba kanisani na kuhudumu kama praise.
Team. Malengo. Wageni rasmi na wageni waalikwa. Malengo yangu ya uimbaji si kuimba tu katika ngazi ya kanisa au Arusha pekee. Malengo yangu ni kufika dunia nzima, na ndiyo maana hata ukiangalia video zangu utaona na tafsiri kokote, ili kokote itakapofika kwa mataifa mbalimbali wapate ujumbe na kuelewa lengo langu. Mimi lengo langu mimi ni kuifikia dunia nzima katika huduma. Vile vile kwenye huduma hii ipo na maono nyuma yake kusaidia makundi ya wahitaji kama wazee, yatima, walemavu na wajane pia. Hata nilipozindua albamu yangu ya kwanza mwaka 2020, nilienda kituo cha walemavu kilichopo Usa River hapa mkoani Arusha. Walifurahi na kubarikiwa na kujisikia faraja kwa kukumbukwa na mtumishi. Pia vile vile hata kwenye uzinduzi huu, kesho Jumatatu nitaenda kituo cha familia yangu. Naomba mama yangu kipenzi asimame atupungie mkono. Asante mama, unaweza kukaa. Kaka yangu kipenzi Reverend Jason Kahembe, naomba usikae. Ninapenda tu nitoe shukrani za kipekee kwake. Amekuwa yeye kama mchungaji amekuwa akinitia moyo sana katika huduma. Pia amekuwa sehemu ya utayarishaji huu. Kama mmeona nyimbo zangu hata YouTube huwa zinatafsiriwa, ni yeye huwa ananiandikia zile tafsiri za Kiingereza. Mungu akubariki sana. Natambua sana mchango wako, umenisababisha nikaweza kuwa wa kidunia, kwa sababu ni gharama kufanya hivyo vitu. Swala la kutafsiri sio kutafsiri tu kwa ajili unajua Kiingereza, ila pia unatakiwa utafsiri kibibilia. Kwa hiyo nakushukuru sana kakaangu, pia hata leo umekuja tena kwenye uzinduzi kunisupport. Naomba nimsimamishe dada yangu na mume wake Mr. and Mrs. Daniel Chuma. Mbarikiwe sana. Kaka yangu kipenzi na mke wake Mr. and Mrs. Christian Kahembe. Mwisho kabisa, japo mchungaji alifanya, lakini nami nasikia ndani mwangu uongozi wa
Kama vile wanafanana hivi, mimi siwajui bado, lakini ameweza kufikisha. Akiwa amefikisha boksi hilo lenye CD zetu pamoja na flash, nitaomba watumishi wa Mungu, tutasogea pamoja na wageni rasmi, tutaomba kwa habari ya CD hizo. Bali naomba tulie kwanza kidogo. Mtumishi wa Mungu, karibuni kwa kusema neno.
Nikitazama jinsi ulivyo, nyota nuru,
Vitu vingi vyote viumbwavyo kwa uweza
roho yangu
roho yangu Mtumishi wa Mungu alishasoma neno na zoezi lilifanyika pia asubuhi. Sasa hivi ni mwendelezo, pamoja na kwamba tutaomba, lakini kwa itifaki pia niombe mchungaji utuongoze, sisi wengine tukiendelea na maombi. Mchungaji Kahembe, karibu.
Tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, tunakushukuru kwa ajili ya siku njema hii. Tunajua ni kwa mapenzi yako kuandaa uzinduzi wa albamu hii ili ikaweze kutenda kazi katika ulimwengu mzima. Tazama, kundi limesimama mbele zako katika madhabahu yako kwa ajili ya kazi njema. Tunakualika uwe pamoja nasi, lakini tunaomba ukaachilie baraka zako, ukabariki CD hii ili ikaweze kufanya kazi. Yeyote atakayesikia kila neno likawe na nguvu ya kubadilisha maisha ya watu, neno likawe na baraka ya kuwabariki watu wakabadilike na kufanikiwa katika maisha yao. Lakini pia tunamwombea Janeth Kahembe ambaye ndio mwandaaji wa hii. Tunaomba ukazidi kuwa pamoja naye. Tunayaweka maono yake mbele zako. Yeye anapanda mbegu, lakini wewe ndio utakayeotesha ikazae matunda na ufalme wako kaenee kote ulimwenguni. Tunaomba msaidie na hata madhaifu yote aliyoyataja katika kazi yake ya uandaaji na changamoto zote anazopitia, tunaomba Baba ukapate kuzitatua, ukamwezeshe kupita katika yote ili akaweze kufanikiwa. Tunaomba hata kwa ajili ya kusanyiko hili, hata kile alichokitazamia kikaweze kupatikana na ikafanye kazi yako. Katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kushukuru, amen. Basi kwa
Najua umechoka, upite pale uchukue hela ya kula nyama. Asante.
Mrs. Samuel. Hana maneno mengi. You're welcome. Speak. So beautiful. We really appreciate you. How much? Shingapi? 10,000. Sema tu muda unatutupa.
Bwana ni mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu, na kuendelea wewe unajua. Sasa siku zote za maisha yako na hii kazi yako ulioichagua wewe mwenyewe kumtumikia Mungu, naomba umtegemee Mungu peke yake, usitegemee binadamu. Binadamu unamtegemea kupitia kwa Mungu, maana Mungu hawezi kushuka tu aje akufanyie. Atamchukua hata mchungaji ili akusaidie, atamchukua hata ndugu yako ili akusaidie. Usitegemee wanadamu, usidanganyike mwanangu. Wewe ni Mlutheri, umekulia Kilutheri, unajua Biblia na unajua Mungu anataka nini. Shetani ana mbinu mingi, atakudanganya. Shetani ni mjanja, mpaka sasa hivi ameshafanya ujanja sana huku duniani. Shetani atakudanganya, utaanza unadanganywa, njoo huku ndio kuna Mungu, nenda kule ndio kuna Mungu. Kilutheri hiyo ipo. Fuata Biblia na neno la Mungu na umtegemee Mungu siku zote za maisha yako. Kila kitu umuite na atakuitika na atakuonyesha mambo magumu usiyoyafahamu. Kwa hiyo naomba na mchungaji kwanza amalize, ndio mengine yaendelee. Maana sifa zinatakiwa zianzie mbinguni. Siwezi kusema na kutunza au na kusapoti kwa lile, ingawaje mambo yako ni mazuri sana, ibada nzuri sana unafanya, kwa maana wewe unataka usaidie maskini na.